Baraza la Mitihani la Tanzania linalofahamika kama NECTA leo tarehe 29 mwezi wa 10 Oktoba hii mwaka wa 2024 imetangaza matokeo ya darasa la saba kwa mwaka wa 2024. Sasa kama bado hujaweza kupata matokeo haya, nimekurahisishia kwenye hii video unayotazama saa hizi, utatakiwa kubofya linki ambayo iko chini ya hii video, na ukishabofya hiyo linki moja kwa moja itakuletea moja kwa moja kwenye hizi mikoa unazoziona. Bofya hiyo link. Hiyo link iko sehemu gani? Wengi wamekuwa wakiuliza mbona sioni hiyo link, iko sehemu gani? Kwenye hii video unaitazama saa hizi, kwenye kipengele cha comment, chini yake hapo kwenye hii video kuna sehemu ya comment, bofya hapo na utakutana na comment ya kwanza kabisa. Ni comment ambayo nimekuwekea wewe ikiwa na link, na hiyo link ukibofya itakuleta kwenye hizi mikoa sasa unazoziona hapa. Hizi ni mikoa zote za Tanzania bara. Utakachotakiwa kufanya ukishafika hapa sasa, baada ya kubofya hiyo link, utachagua mkoa ama utabofya mkoa ambapo mtoto wako amemalizia darasa la saba, na ukishabofya mkoa, wilaya za kwenye huo mkoa zitajileta ama zitafunguka. Zikishafunguka kama unavyoona kwenye hii video, utatakiwa kubofya wilaya hiyo shule unataka kuangalia matokeo iko kwenye wilaya gani, na ukishabofya hiyo wilaya, moja kwa moja shule zote za kwenye hiyo wilaya zitafunguka. Utatakiwa kuangalia shule moja moja mpaka unapopata shule yako, na ukishaipata moja kwa moja utaibofya, na ukishabofya matokeo kwenye hiyo shule yatakuwa yameonekana, na utakuja kuangalia matokeo hayo bila shida yoyote. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kama bado hujaweza kutazama matokeo ya darasa la saba ya mwaka 2024, fanya kubofya linki ambayo iko chini ya hii video kwenye kipengele cha comment, na ukishafanya hivyo utaweza kufuatilisha hizo hatua zote na utaweza kuangalia matokeo ya darasa la saba ya mwaka wa 2024 ambayo yametangazwa leo tarehe 29 Oktoba 2024. Usisahau kusubscribe channel yetu, hakikisha pia.